Na sisi tumeona mahali umetutoa mpaka pahali tuko siku ya leo. Hii yote ni ishara ya kuonyeshana we ni kiongozi ambaye hufuatilia watu wake. Mutike. Kwa sababu kutoka 2013 hii ikiwa moja ya shule zenye ziko hapa Township Board, mi naweza thibitisha ya kwamba niseme ya kwamba ile pahali umetoa hii shule na pahali tuko ni mapendeleo, hata wanafunzi wanafurahi sana wakisomea shule hii. Manake wakati kutoka 2013 2012 huko wanafunzi hapa walikuwa wanakuja wanapitia mahali kuna dust, na leo hii tunayajivunia ya kwamba hii shule iko kama academy. Si tupigie mheshimiwa makofi. Sisi kama wananchi wa Kiharu ama wananchi wa hapa township, si tuko na furaha na tunajua yale yote huwaga tunaongea tukikutana, ya kwamba yale yote matendo yenye tunafanya hayatasahaulika, lakini sisi kwa uongozi ni tukehera kana tiguo na twehera kabro ta ici Ndindi ekirite guku, irathi ici agarũrĩte guku, irathi ici cigũtũra na nĩ ũndũ mwega ũguo mheshimiwa ũtwĩraga tũrute wĩra o ta ũrĩa we ũrutĩte na nginya wĩra ũcio nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtwarĩra. Na hiyo ni ishara. Mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro tulimchagua kutoka 2017 atekĩrĩte poster ona ĩmwe. Au naitiega? Kwa sababu hizi poster juu hata tukikuja kupigia kura hapa tunakuja tukiona vile maendeleo yamefanywa, hata tukiingia kwa polling station tukiona tu jina Ndindi imejibaka, hata you don't need posters, sio? Kwa hivyo sitaongea sana juu tuko na mambo nyingi leo hapa mjini. Sisi yetu ni kukushukuru na tukwire dhahabu njegegeragerio ki mwaki-inĩ. Kwa hivyo wewe usisuke, usistuliwe na anything. Sisi tuko nyuma yako. Huko bunge ni sisi tulikupeleka, na uendelee hivyo, tutakurudisha huko. Hata wakupatia kiti ama wakunyime, wewe ujue sisi tuko wapi, tuko pamoja na wewe. Gwĩciria ũrĩa ũngĩ ngwĩrĩtwo nĩ introduce members of the county assembly arĩa twĩ nao, na tondũ twĩna chance njega ya kwarĩria haha, mwĩtĩkĩre tu ndĩmũgwete o marĩtwa, tũthiĩ tũkarĩrie harĩa tũrathiĩ kũhingũra obici. Hau na itiega. Twĩna Reverend Esther nĩ MCA wa nominated, mũhũrĩre irũhĩ, na mũrutwo wa gũkũ mjini nĩ nominated na no mheshimiwa wamũteithĩrĩria kuona gĩtĩ kĩrĩkũ. Twĩna mheshimiwa Gadris, nĩ mũmwĩtaga mheshimiwa wa mazingira, nake no wa gũkũ, mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ mekũmwarĩria harĩa tũgũthiĩ kũhingũrĩra obici. Koguo no njoe mweke ũyũ nengere mheshimiwa witũ nĩguo atũhe message itũ ya gũthiĩ na mbere. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mashigo, our head teacher, Madam Catherine, my brother ambaye ni mwenyekiti wa hii shule ya mjini, my brother Lawrence, pia imamu wetu Imam Nuno, tuko pia na Reverend rafiki yangu Reverend Dan, na wale viongozi wote ambao wako hapa, pia tukiongozwa na MCA wetu Mheshimiwa Mashigo, wazazi wa Mjini Primary na hawa wadosi wa kesho. Good morning. Ama afternoon imefika. Good afternoon. Tonyorokie Kiharu. Tonyorokie Kiharu. Tonyorokie Kiharu. Asanteni sana. Yangu itakuwa machache, lakini ya kwanza kabla niende ya maendeleo, ningetaka niongeleshe hawa wadosi wa kesho kidogo. Nyinyi mkiwa hapa Mjini Primary, kuna kazi mingi ambayo tumefanya katika hii shule, na ndio maana mtoto wa hapa Mjini Primary shule anasomea haina tofauti na shule ambayo watoto wa wabunge wanasomea, watoto wa MCAs ama wa viongozi wengine. Hii kazi ambayo tumefanya ya kufanya hii shule ikue namna hii, hatujafanya tu kwa kupendeza macho peke yake. Na mnisikiza vizuri. Hii kazi ambayo tumefanya ndio tukiifanya katika shule iingie pia kwa akili yetu. Ukiangalia kabro hapa ukanyagi matope, Ama darasa iko na tiles na iko maridadi. Tunataka hiyo maridadi yote ikue katika akili zenu mkisoma. Na mjue ya kwamba hawa wazazi wetu ambao wamekuja hapa wamefanya jukumu, na ndio maana wanaweza kutuweka katika hapa shuleni kupitia kwa malipo ambayo wanafanya. Na pia tukiangalia walimu wetu wanajitolea sana to make sure ya kwamba maisha yetu inabadilika. Mjue hivi, wakati ambao uko shule ni mchache sana, na wewe sasa ukishatoka pale ni miaka tu michache ukuwe na maisha yako ya kujisimamia. Tafadhali ukiwa hapa Mjini Primary, fanya kazi kwa bidii ambayo ilikuleta hapa. You transform yourself, kwa sababu lazima upite kwa masomo uelekee hapo pengine, ndio uendelee ukichanuka na pia ukiexpand. Lakini pia ukiwa katika shule, na munisikiza, naona mnanisikiza, tabia ni kitu ya muhimu sana, na tabia inatengenezewa shule nowadays, kwa sababu pia mimi ni employer. Mtu ambaye anaajiri watu siku hizi, unajua kunawekwa katika pahali ya kwamba mtu anatakikana na unaenda interview. Mkishaenda interview na mko wengi, kile mtu ambaye anaajiri anaangalia ni kile iko ndani yako, kwa sababu unaweza kuwa umepita na umehitimu kimasomo, lakini masomo ikitafutwa ndani yako haionekani, na haionekani kwa sababu unaweza kuwa character ndio iko duni. Na ndio maana nawauliza kwa heshima, ile mambo mnasomeshwa hapa katika character, ukuwe mtu ambaye ni mwaminifu, ukuwe mtu ambaye ni mkakamavu, ukuwe mtu ambaye ako patient, mtu ambaye hana fitina, ukuwe mtu ambaye wewe ukienda katika interview, ukikaa mbele ya watu, makaratasi yako kama umehitimu, wanaona hiyo kuhitimu katika character yako. Na hizi kazi yote najaribu kuwaeleza leo ndio inafanya hata ukipewa kazi unapewa promotion, kwa sababu ukishahitimu, what is usually important is what is in you. It is not what is written about you. You may have certificates written you passed, but when they look for a person who passed in you, they can't see. Kwa hivyo ni vizuri tujikakamue tukiwa hapa, na pia tujikarabati character yetu ikuwe watu ambao wanatakikana in the current world. Aciari mwikuo tunyorokie kiharu. Sasa mimi nilikuja hii shule wakati nilichaguliwa 2018 huko 2017, sorry. Na wazazi mkikumbuka hii shule ilikuwa totally different na vile iko siku ya leo. Na nĩngũkena mũno nĩ gũka mjini. Chairman auga atĩ mjini nĩ ghetto. Na nĩndĩmwĩraga wakorwo kũrĩ itũra nyendete nĩ mjini, tondũ ndiĩtigagĩra kuga na njokeraga maingĩ ndoka gũkũ. My own father alikuwa anakaa ghetto pale Thika Kiandutu, na koguo ndoka mjini njiguaga ndĩ mũciĩ. Na nĩ ndamwĩrire rĩrĩa ndokĩte haha tũra transform mjini andũ mamĩtage Mjini Estate, na tumeanza kuona hayo. Nikianza katika shule sasa, hii shule yetu iko na tile kila darasa, tumebakisha tu veranda peke yake ya ile block. Hii shule iko na kabro, na ukitoka hii shule ukienda nyumbani, kuna wanafunzi ambao hawakanyagi matope pahali popote, kwa sababu pia hapa nje tumeweka barabara ya lami ambayo imeisha. Na mnakumbuka wazazi ya kwamba nadhari ya mjini ndiarĩ thĩinĩ wa Mjini Primary, ilikuwa huko nje, sio? Na ndoka aciari makĩnjĩra makwenda natharĩ ya mjini yũke gũkũ thukuru, na haha thutha nĩ twakire irathi iria rĩu nĩcio natharĩ kana PP1 and PP2. Na mimi nafurahi sana kurudi hapa kuona ile mabadiliko ambayo iko, na kwa sababu mengi tutasemea pale chini ambao tunaenda kufungua ofisi. Nĩ wega ngwete maũndũ marĩa magwetwo nĩ andũ arĩa maria mbere yakwa. Madam Catherine, nataka nikuahidi kawĩra kau gatigaru ga gwĩkĩra tairo. Aciari ta imagine Tũrĩkĩtie wĩra thukuru ng'ima, rĩu tũrauga nĩ baranda hatarĩ tairo. Na nginya hau baranda nĩ tũgwĩkĩra tũnyorokie. Koguo na kawĩra kau gatigaru ka baranda, kau nĩ kawĩra gakwa, na kawĩra kau nĩ tũkũruta nĩguo ciana ciothe cia mjini cikare ta ciana cia wadosi, kwa sababu ni watoto wa wadosi. Chairman amesema pia maneno ya hii sola, na chairman wa CDF ako hapa. Tafadhali ni vizuri tutume wataalamu kwa hii maneno ya maji, wakuja wa kwanza waangalie hii maneno yote kama iko sawa sawa, marore borehole ĩ sawa na marore itangi rĩrĩ rĩ sawa, mũcoke matuhe costing ya kĩrĩa solar ĩngĩ cost, matuhe tuone harĩa CDF ĩngĩhota kwĩberegenya nĩguo twĩkĩre solar itangi-inĩ rĩrĩ, na ikiwezekana tuweke hata katika emergency. Emergency haina maneno mingi ya kugoja sana. Na kwa hivyo mwalimu, vile mtafanya na chairman, mnajua fedha ya serikali iko na mtaratara kiasi. So mkiona tumedelay, sio kana kwamba tumepromise kitu tukapotea. Mambo ya serikali inaweza anza saa hii, maneno ya makaratasi ichukue kama miezi 6. Lakini kwa sababu tumeahidi, we will make sure we do something about it. Na niwaulize kwa heshima, tukiweka solar, kwa sababu solar haina maneno ya kulipa bill, hawa wadosi wa mjini estate ikiwezekana pia wao wa benefit katika hiyo maji. Ndio tukipeleka gharama chini ya mjini primary, hata gharama ya wazazi katika maboma pia ikae sawa sawa. Kuna mengi ambayo nikiongea na nimesikia yote mwalimu, hata maneno ya choo. Kumbe ile choo tulijenga hapa nyuma ilikuwa ya PP1 and PP2. Nakumbuka kuna choo tulijenga hapa nyuma. Tumeyasikia. Wacha kwanza tuangalie maneno ya fedha. Because tunatakaga tukisema kitu, tunasema kitu ambayo tunajua tutatimiza. Lakini hayo ambayo nimesema, that I promise you will have to do. Ya mwisho, hata kama tuko shule maybe tutasemea pale chini. NDINDI NYORO ni kijana ambaye mumelea hapa Kiharu. Na NDINDI NYORO ni kijana ambaye mliambia you can get anything in this world, lakini katika kupata hayo sio lazima ati utukane watu. Na mkaniambia pia heshima ni mzuri, kwa sababu hata tukienda katika shule tunasomesha hawa watoto heshima. Lakini pia mkanieleza katika hayo yote, mtu kuwa na heshima na kuwa na nidhamu sio kana kwamba anaogopa mtu. Na kwa hivyo I want to promise you, mimi vile ambayo mumenilea hapa, mtu asione heshima heshima afikirie ati mtu hajui alternative. We are only doing it because it is the right thing to do. Na even with a lot of provocation, si tutaendelea kufanya kazi. Na mimi nasema hivi, hata nikikuja hapa mjini niongee maneno milioni 1 kutoka asubuhi, nirudi next week, nirudi next month, kuongea kuongea. Kuna maneno ya kuongea itaweka kabro shule. Hata nikiongea maneno milioni 2 itajenga hii barabara ya lami tumejenga hapa nje. So mimi nataka niseme, najua ile kazi ambayo mlinipea, Mungu amenipea uwezo, tunaendelea kuifanya na tutaendelea kushikana na viongozi wengine tukifanya hiyo kazi katika maeneo zetu za bunge, na Mungu akituwezesha pia tusaidiane kwa wale wengine ambao wako mbali, tunasoma kwa wao, wao wanasoma kwa sisi, kwa sababu Kenya is a very important country that we have to safeguard all of us. Na mimi nataka niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mengi tutasemea pale chini kwa sababu tuko katika shule, ndio tuwaache wasome. Arutwo tunyorokie Kiharu. Tunyorokie Kiharu. Nilikuwa naona kama ni wajege na kasoda, lakini naona mko sawa.
Unajua mimi wakati nilikuwa mwanafunzi, mheshimiwa hata angekuja shule aongee maneno gani, kama hajaongelesha tumbo siku anasikia kama ameongea vizuri. Lakini naona nyinyi mko sawa. Kwa hivyo mnataka hata ile lunch mumeza na kitu. Sawa, kwa sababu mimi ni rafiki yenu na najua nyinyi kazi mnanifanyianga hata ya kampeni ikifika mnasemanga ni kunyorokia. So tukitoka hapa mwalimu atapanga hiyo kakitu kidogo, kwa sababu you are great students and you are doing a good job. Na muendelee kusoma na bidii na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.